BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Mkuu wa mkoa wa Tabora Dr. Batilda Burian amesema zoezi la sensa katika mkoa wa Tabora linaendelea vizuri, isipokuwa imetokea changamoto ya karani mmoja kwa jina Edmund Zakayo Dusen, mwalimu wa shule ya msingi ya Buchenjegere, kata ya Mwashikumbili, wilayani Igunga, kujiua usiku kuamkia siku ya sensa. Dr. Buriani amesema hayo mara baada ya kuhesabiwa nyumbani kwake mtaa wa Ikulu mjini Tabora.
Lakini ikaliwa mambo mazuri. Tulipata tu tatizo kidogo Igunga, karani wetu mmoja bahati mbaya alijinyonga kwa matatizo ya kifamilia, lakini vifaa vyote vipo na kwa vile kulikuwa kuna reserve ameweza kupewa mtu mwingine kazi hiyo na kazi inaendelea. Lakini tumesikitika kwa kweli kumpoteza yule mwalimu wa shule ya msingi katika shule na huko wilaya ya Igunga, na ameacha barua, ni Muirak lakini mama yake ni mtu wa Sikonge. Kwa hivyo ameacha barua kwamba ni matatizo ya kifamilia, kwa hivyo asihusishwe mtu yoyote wala asilaumiwe mtu yoyote. Ameomba azikwe Sikonge. Kwa hivyo amezikwa Sikonge. Ni mwalimu wa shule ya msingi huko kwa Igunga na alikuwa amepangiwa kituo kule kule. Kwa hivyo tukio lilivyotokea usiku ule, mkuu wa wilaya ni taarifu, walikwenda wakakuta vifaa vyote vipo na barua ameacha. Kwa hivyo walivichukua vile vifaa wakaweza kumkabidhi, kwa sababu kama nilivyokuambia tuna reserve ya makarani ambao tuliwapa mafunzo wa ziada. Kwa hivyo wale mmoja akapewa ili kuanza kazi ya leo isikwame, lakini vile vile kuanza taratibu za kuweza kumstiri mwenzetu ambaye ametutoka. Wa kiume ni mwanamume ambaye amejinyonga, ugomvi na familia, mke wake na nini. Lakini hiyo imetufundisha, jana nilikuwa naongea na kamanda RPC kwamba tuwe na kitengo cha counseling cha ushauri na saa, kwa sababu matukio ya kujinyonga na watu kuanza kukata tamaa ya maisha yanaanza kushamiri kwetu, lakini pia katika maeneo mengine. Tutaona jinsi gani tuwe na vitengo katika maeneo mbalimbali, kama watakuwa na counsel walimu, vitengo vya maskari. Ni jana nilikutana na mwingine ambaye alikuwa katika hali mbaya, matatizo ya kifamilia. Rai yangu ya jumla ni kwamba tuendelee na utulivu, lakini tuwape ushirikiano makarani wetu waendelee vizuri, na nashukuru kwamba wana vitambulisho. Jana kulikuwa na tukio la kibaka alikwenda kuiba usiku, lakini wananchi kama sio polisi walimuokoa, wananchi walikuwa wameshaanza kumshughulikia. Kwa hivyo ulinzi umeimarishwa. Watu wasichukue fursa hii kwamba hawa makarani wanapita nyumba kwa nyumba wakafikiri wataweza kupata mwanya wa kuweza kuwaibia wananchi. Tumeimarisha ulinzi kupitia polisi, lakini mgambo wetu, lakini kuna vijana wetu wa scout wamezunguka, wengine hawana uniform, wamevaa kiraia. Kwa hivyo hakutakuwa na fursa yoyote ya kuweza kufanya matukio yoyote ya uvunjifu wa sheria na utovu wa nidhamu. Kwa hivyo mimi niwashukuru wananchi, mwitikio mpaka sasa hivi ni mzuri. Naomba sana tuendelee kutoa ushirikiano, na hakika baada ya muda huu tutaona watakavyokwenda, kwa sababu imepangwa kama siku 7 za dodoso la sensa. Kwa hivyo kutokana na mwitikio mzuri na jinsi wananchi mtakavyoweza kuwapa ushirikiano kwa mapema, inaweza ikaisha mapema kabla ya siku hizo 7, ili tukaingia kwenye dodoso la majengo. Watarudi tena kwa ajili ya kuuliza maswali yanayohusiana na majengo. Kwa hivyo bado vijana makarani wataendelea kuwepo kwenye maeneo yetu. Asante sana.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.